Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda waombaji wote, Mungu awabariki sana. Namshukuru Mungu sana sana kusimama mbele yenu. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Amina. Ninafurahi sana kwa ajili yenu, nafurahi kuwafahamu, nafurahi kuwepo mahali hapa. Amen. Kwa majina yangu wasionijua naitwa Fausta Faustini Msilu. Nina miaka 20 na kadhaa. Nimeokoka na mpenda sana Yesu. Nataka kwenda mbinguni, ndio maana niko mahali hapa. Amen. Tutakwenda kujifunza somo nzuri. Ukiniona nahubiri pokea, ukiona na kufundisha uelewe. Amen. Amen. Somo letu siku ya leo linasema hakuna injili nyingine isipokuwa injili ya Yesu. Hakuna injili nyingine isipokuwa injili ya Yesu. Tutakwenda kusoma kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza. Sura ya kwanza tutaanzia mstari wa kwanza kabisa. Nitasoma Wagalatia sura ya kwanza mstari wa kwanza. Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu. Mstari wa pili, na ndugu wote walio pamoja nami kwa makanisa ya Galatia, neema na iwe kwenu, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 4, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Mstari wa 6, na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine tu, wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mtume Paulo alikuwa anaandika, anasema Mtume Paulo hajatumwa na wanadamu, bali alitumwa na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu, ambaye Mungu alimfufua katika wafu. Amen. Napenda kuchukua nafasi hii tukumbushane, tufundishane, tueleweshane kwamba injili ni ya Yesu Kristo. Amina. Lakini kumetokea mambo mengi sana, vitu vingi tunasikia, tunafundishwa, kila mtu anafundisha anachokielewa. Amina. Na kila sehemu tunaambiwa, hakuna mtu anayesema mimi nafundisha uongo. Kila mtu anasema anafundisha ukweli. Amina. Lakini kazi ni kwetu sisi, tunatakiwa tuwe na Roho Mtakatifu ili kujua kwamba kipi ni sahihi na kipi sio sahihi. Amina. Kwenye kitabu, kwenye Biblia sehemu fulani nimesahau, lakini panasema chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula. Lakini Yaani sio vyote vinafaa, lakini anasema Bwana atavitoesha hivyo vyote. Amina. Kwa hivyo sio kila kitu tunachosikia tunakipokea. Kila kitu tunachoambiwa, tunafundishwa, tunakipokea. Amina. Ndio maana Paulo alitumwa na Yesu, anasema mimi sikutumwa na wanadamu. Wapo wanadamu waliojituma, wapo wanadamu wanaotumwa na wanadamu wenzao ili kupotosha watu au kutupotosha sisi wa Kristo ili tusiweze kumuona Mungu. Amina. Amen. Mstari wa 6 anasema nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Tumegeukaje? Nani anajua tumegeukaje? Tumegeukiaje injili nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Kristo ni kuamini, kuishi maisha matakatifu, kutunza utakatifu. Amina. Hatutakiwi kupaka mafuta ili tuwe na upako. Amen. Hatutakiwi kuwa na vitambaa au kuwa na stika ili ndo Mungu atulinde. Tunatakiwa tutulie miguuni pa Mungu, tutulie magotini pa Mungu, tuishi maisha matakatifu ili Mungu ajidhihirishe katika maisha yetu. Amen. Hatutakiwi kutumia nguvu nyingi, hatutakiwi kwenda Kawe, hatutakiwi kwenda Kivule. Amen. Tunatakiwa tutulie hapa hapa Boko Chama, na hapa hapa Mungu yupo mahali hapa anajidhihirisha. Amen. Amina. Tunaigeukia injili nyingine. Amen. Kuna mtu anaweza akawa yuko hapa anasema mimi sijawahi kwenda Kawe. Wangapi hawajawahi kwenda Kawe? Mungu awabariki. Na hata nyinyi ambao mmewahi kwenda, Mungu awabariki. Lakini naombeni mtulie mahali hapa. Amina. Mahali hapa kuna Mungu wa kweli kabisa. Amen. Yaani katika walionyesha waliowahi kwenda na mimi ni mmoja wapo. Amina. Waliowahi kwenda. Amen. Sitaki kusema uongo kwa sababu mahali hapa kuna Mungu wa kweli kabisa. Amen. Lakini kuna vitu vingi viko mahali kule. Amina. Vinasikitisha wakati mwingi, lakini kwa sababu tunakuwa tumefungwa, hatuelewi. Tunaiacha injili ya Kristo, tunaenda kule kufata miujiza. Hakuna neno la uzima kule. Amina. Tulioenda tunajua hakuna injili ya Kristo inayohubiriwa mahali kule ya ukweli kabisa. Yaani tunapakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Amina. Yaani unaambiwa pokea, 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 pokea. Mstari wa Biblia unasomwa, yani ni dakika 5 neno limeshatafsiriwa, uelewe hata lilivyoisha. Alafu unaambiwa tunaanza maombi, toa sadaka ya kujitoa. Yaani watu wanatoa mpaka nauli, alafu anatoka Kawe kwa mguu, anatembea mpaka Bunju, alafu anatumia mafuta anapaka miguuni, miguu ilikuwa imevimba, miguu inapona, alafu anaenda tena kutoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yani hiyo sijui ni nini tunaiita, sijui ni pwagu na pwaguzi. Yaani umetembea kwa mguu mwenyewe kwa uzembe wako, alafu unachukua mafuta unapaka, alafu unaenda kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Hatuna maarifa. Amina. Hatuna nini? Mungu atusaidie sana, na ameshatusaidia, kilichobaki atuwezeshe ili kufika pale tunapotakiwa kufika. Amen. Amen. Mstari wa 8, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyoihubiri, na alaaniwe. Amen. Biblia imesema na afanyeje? Lakini wenyewe wanaweza wakawa hawajui kama wamelaaniwa. Amina. Kwa sababu wanatuhubiri na sisi wenyewe ndo tunaenda jamani. Sisi wenyewe ndo tunaenda. Unafungua redio yako unasikiliza, unasikiliza. Imani huja kwa kufanyaje? Hatusikii neno la Mungu ila tunasikia mafundisho ya uongo ambayo hayana maana yoyote. Amina. Kwa sababu sisi wenyewe tunataka. Mbona kuna redio nyingi ambazo zinafundisha maneno ya Mungu, zinafundisha neno la kweli kabisa. Amina. Nenda hata YouTube angalia MotoMotoTV, kuna mahubiri ya kweli kabisa ya injili ya uzima. Amina. Sio tuna, yani kila tunachosikia sisi tunakibeba. Kila tunachosikia tunakibeba. Amina. Amen. Mstari wa 10 anasema maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au Nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, nisingekuwa mtumwa wa Kristo. Amina. Kule tunaenda tunafurahishwa jamani, wanatufurahisha kwa kweli. Tulipokuwa tunaenda tunafurahishwa, lakini namshukuru Mungu, usinisikitikie kwa kuwa mimi nimeshatoka kule, niko hapa. Amina. Na nitamtumikia Mungu kwa kadri ninavyoweza. Amen. Wanatufurahisha, wanakuambia vaa suruali hata panapana tu, mradi tu uvae t-shirt inayofika humu, haionyeshi huku, haina shida. Wanatutia moyo, lakini kwa sababu hatuna maarifa tunaangamia. Amina. Na ukishaenda kule unajiona huko sahihi. Yaani unakuta mtu kavaa nguo hadi unasema sasa huyu sijui alikuwa anaenda beach akapotea njia, lakini hamna, amesharuhusiwa na mchungaji, amemwambia vaa chochote. Mungu anaangalia nini? Anaangalia moyo wako. Njoo na sadaka yako. Yaani wewe ukitoa sadaka tu hamna shida. Hata kama umeenda pekupeku, umeenda umevaa unachokijua wewe, mradi tu umetoa sadaka hamna shida. Amina. Kwenye Biblia kuna sehemu imeita wafanya biashara, na kweli wanafanya biashara. Amina. Wanafanya sana biashara. Sasa wewe unaenda kwenye biashara ya mtu alafu unasema ulienda ibadani. Mungu atusaidie sana. Amina. Mungu atusaidie. Amen. Wanafanya biashara, kama mlikuwa mjui, mimi nimeenda naelewa wanafanya biashara. Amen. Ndio maana kuna sehemu nyingine ukienda mafuta yanauzwa 1000, sehemu nyingine ukienda mafuta yanauzwa 50,000, 50,000. Amen. Stika inauzwa 1000 sehemu nyingine, sehemu nyingine inauzwa 25,000. Kama sio biashara ni nini wapendwa? Mungu atusaidie sana, tutulie mahali hapa. Ninaomba tutulie mahali hapa. Amen. Mimi nilikuwa nahangaika, naenda huku naenda huku naenda huku, na sikushauriwa na mtu, ni mimi mwenyewe. Kwa angenishauri mtu ningekuwa leo hii namlaumu, lakini ni mimi mwenyewe nilikuwa naenda huku na huku na huku na huku. Siwezi kumtolea mfano mtu mwingine wakati mimi mwenyewe niko mahali hapa. Amina. Nilikuwa nahangaika, naenda huku na huku na huku na huku, lakini sikufanikiwa chochote zaidi ya mateso. Amina. Yaani nilikuwa nikienda, kwa mfano niseme tu labda nilikuwa nikienda Kawe. Yaani nilikuwa nikienda Kawe, nikirudi kanisani, nikirudi natoka kule kwenye biashara, yaani mkono huu, bega langu hili la kulia nakuwa kama vile, yaani nilikuwa nabeba mizigo mizito, kwa hiyo linakuwa linauma, yaani naona kabisa kama vile mkono unaachana na bega. Sasa nilikuwa sijui ni nini hasa ile inayoniletea ile shida, lakini nikirudi nyumbani nasikitika, yaani moyo wangu unaumia sana. Kwa nini ulienda kule? Kwa nini? Sasa sikuwa na ile neema ya kujua pale pale kwamba yaani kuna kitu ndani yangu kwamba hakitaki niende kule. Kuna Mungu ndani yangu ambaye hataki niende kule. Ndio maana Sauli aliambiwa, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Lakini sisi tunaambiwa na Mungu, yani unaambiwa kabisa kwa nini unaniudhi, lakini unakaza shingo, uelewi, yani umekazana, yani uelewi. Kwa sababu pia hatusomi neno la Mungu. Amina. Tukishasomewa kule, tukifunika, tukirudi nyumbani, tutaonana Jumapili tena. Tunatakiwa tusome neno la Mungu. Amina. Sana sana vijana tunatakiwa tusome neno la Mungu. Amen. Tunatakiwa tusome neno la Mungu. Mimi nilipokuja mahali hapa, kwa kweli kuna utaratibu ulikuwa unanishinda, nisiwe mwongo. Nilikuwa nashindwa kufunika kichwa. Nilikuwa siwezi kabisa, kwa sababu nilikotoka sijazoea. Lakini nilipofika mahali hapa nilikuwa naona mbona wenzangu wanaweza, mimi nashindwaje? Siku moja nikajitoa ufahamu, nikafunika kichwa changu. Amen. Nilipofunika kichwa, kichwa kiliniuma. Nikasema mbona kichwa kinauma? Kwani hao wanawezaje? Lakini nikajikaza, nikasema sio mbaya. Jumapili tena nyingine nikasema sijui nifunge, sijui niache. Nikafunga tena kichwa. Kichwa kikauma tena. Nikasema je, kwanza niwe nafunga kila siku afu nione hiki kichwa mwisho wake ni nini? Amen. Nikawa nafunga kichwa, nafunga kichwa mpaka leo. Yani hata nikimkaribisha mtu kanisani kwetu namwambia kabisa, lakini kanisani kwetu tunafunika kichwa. Amen. Kwa hiyo mahali hapa nimepapenda sana sana sana, na ninamshukuru Mungu kufika mahali hapa. Kutoka kule nilipokuwa naenda, nimekombolewa mwezi wa 6 mwaka jana. Amina. Kwa mwezi wa 6 mwaka huu hapa tulipofika, na miaka miwili katika kanisa hili. Amina. Lakini kufunguliwa kabisa, kutulia mahali hapa, kuamini nguvu ya madhabahu ya Mungu wa kweli ni mwaka jana mwezi wa 6. Amina. Amen. Namshukuru Mungu sana, mama mwasisi alinisaidia pakubwa sana. Amen.
Kuna siku moja nilikuwa nimekuja kwenye mkesha mahali hapa, nilimshirikisha shida fulani. Walikuwa waombaji wengi, niliwashirikisha shida fulani. Amen. Nilipowashirikisha wakaniombea. Waliponiombea, walipomaliza, yule mama akaniambia hivi, akaniambia kwamba mwanangu, usichanganye. Aliniambia, mwanangu, tulia sehemu moja, usichanganye. Amina. Mungu achanganywi kabisa. Amen. Aliniambia lile neno, lakini nikawa nalitafakari kwa nini amesema hivyo. Lakini kwa kuwa nilikuwa nazichunguza njia zangu na ninajua ninavyoenenda. Amen. Kwa hiyo nikashtuka, nikasema kumbe giza na nuru havikai pamoja. Amina. Mafuta na maji havikai pamoja. Ukiweka maji kwenye sufuria yenye mafuta, mafuta yatakaa juu. Amina. Kwa hiyo nikajua niko mahali hapa, niko mguu mmoja, sijaingia miguu yote miwili. Amen. Ndipo hapo Mungu akaniambia, tulia mwanangu, kweli hadi watumishi wa Mungu wametumika kukwambia tulia mahali hapa. Amina. Nikatulia, nikaingia kwa miguu yote miwili mwezi wa 6 mwaka jana. Lakini mwaka wote nilikuwa nipo nasali hapa, nawahi kutoka ibadani naenda kule kupata miujiza. Amina. Lakini hakuna muujiza uliobadilisha maisha yangu. Maisha yangu yamekuja kubadilikia katika madhabahu hii. Amen. Yaani ninafundisha lakini nimejikuta natoa ushuhuda. Amina. Naamini ni Mungu tu mwenyewe, kwa sababu sikupanga kusema hivyo. Amen. Kwa hivyo napenda kuambia hata wenzangu mlioko mahali hapa, yaani hata kama mimi kule pia nimepeleka watu wengi, lakini namshukuru Mungu nilikuwa nikiwaombea na kuwatolea sadaka, karibia wote wameondoka mahali kule. Amina. Namshukuru sana Mungu aliniongoza akaniambia, ukiwa unaomba taja majina yao, watolee sadaka. Wote sasa hivi hata mmoja nikimuuliza umeenda kaa, niambia sasa hivi mimi sitaki kabisa hata kupasikia. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hiyo neema. Amina. Tuwaongoze watu kuja mahali hapa. Amina. Mahali hapa ni pa kweli kabisa. Amen. Mungu awabariki sana. Mstari wa 11 anasema, kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri nawajulisha kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa wanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Amen. Yesu alishatufunulia kila kitu, lakini ni sisi kuna wakati mwingine tunapingana naye. Amen. Yesu alitufunulia injili nzuri sana, injili ya uzima, injili ya kweli kabisa, lakini tunafundishwa tofauti au tunaeleweshwa tofauti. Wakati mwingine hatuna Roho Mtakatifu. Amen. Maana ukiwa na Roho Mtakatifu, hata ukifundishwa fundisho lisilo sahihi, ni rahisi sana kuelewa, ni rahisi kutambua kwamba hichi ni sahihi au sio sahihi. Amina. Amen. Mungu atutie nguvu tuishi maisha ya rohoni. Tusifurahie kuingia mahali hapa tukashandalaizi sana, afu tukitoka nje tunakuwa watu tena wa duniani. Amina. Sana sana vijana, Mungu atutie nguvu. Amen. Tukiwa hapa tunaigiza kweli, tunakuwa wapole, tunanyenyekea, yaani tunakuwa ni watu ambao kwa kweli tunampendeza Mungu. Lakini tukitoka mahali hapa, tukifika mtaani, lugha zetu, maneno yetu, mienendo yetu, yani ni tofauti kabisa kwa kweli. Vijana, naomba tubadilike. Amina. Na Mungu atutie nguvu. Kijana, isipite wiki hujafunga hata mara moja, ni hatari kwako. Amen. Kijana, isipite wiki hujafunga hata mara moja. Kula tunakula, tangu tuzaliwe tunakula, tumepata faida gani wapendwa? Labda kuna mtu anasema mimi ninapokula chakula kuna sehemu huwa na kihifadhi, kwa hiyo kipo, labda tujue. Amen.
Mungu atusaidie sana. Kijana, isipite wiki hujafunga hata mara moja. Ukizidi mara mbili sawa, ukizidi funga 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 unavyoweza. Amina. Amen. Maana mstari wa 13, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi waliohirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Amina. Kuna watu tuko hapa lakini bado tunaendelea na mila zile za nyumbani. Amina. Mungu atusaidie sana. Kwa mfano mimi nyumbani kwetu kabisa ni Iringa nilipozaliwa. Amen. Kwa hiyo mama yako akifariki unatakiwa unyoe, wote familia nzima mnyoe kipara. Amina. Nashukuru Mungu kwa kuwa mimi mama yangu alifariki akiwa ameokoka. Amen. Kwa hivyo hatukunyoa hivyo vipara. Na pia ilikuwa kuna siku mkitimiza mnaenda makaburini, mnameza maji mdomoni, mnayapulizia hivi makaburini. Amina. Nashukuru Mungu kwetu hiyo haipo. Lakini wapo watu mpaka leo, amina, wanafanya hayo mambo. Na kushauri mpendo uache. Amina. Kwa sababu tumeokolewa, tunatakiwa tuishi kwa mipango ya Mungu. Amina. Imani yako ndani ya moyo, kumwamini Mungu inatosha sana. Matendo yako sana sana, utakatifu wako kuulinda inatosha sana katika safari ya mbinguni. Amina. Mstari wa 15, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Amen. Kwa hiyo katika kutangatanga kwetu, katika kufanyaje, lakini mahali hapa ndo makao makuu. Amina. Na kushauri usiende tena kule. Amina. Hakuna usalama. Amina. Yaani utaenda tu utapoteza muda, tena zaidi utakuwa yaani unashuka kiroho, kwa sababu haujengwi kiroho mahali kule. Amina. Mungu atutie nguvu sana. Amina. Lakini tusome Wagalatia sura ya 6. Sura ya 6 mstari wa 17. Amina. Neno la Mungu linasema, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Amen. Kwa hiyo na mimi nikasema tangu sasa sitaki kawe nitaabishe, sitaki mafuta yanitaabishe, sitaki kitambaa kinitaabishe, sitaki stika initaabishe, ninachukua chapa za Yesu katika mwili wangu. Amina. Kwa hiyo nikambeba Yesu, nikamvaa mzima mzima, nikasema matendo yangu, nikasema nione nisipoenda kule kitatokea nini. Amina. Nikasema nione nisipotumia mafuta kitatokea nini. Nione nisipokunywa haya maji kitatokea nini. Amina. Lakini Yesu alikaa kwangu na mimi nikakaa kwake, na ninaishi ndani yake, na ndio maana niko mahali hapa. Amina. Amen. Wagalatia hiyo hiyo tena 5 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Wangapi wanawapenda majirani zao? Wengine hawapendi, hawajanyosha mikono. Mungu akusaidie umpende jirani yako. Amina. Mpende jirani yako kama. Amen.
Asifiwe. Galatia 6 hiyo hiyo tena mstari wa 4. Biblia inasema, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Amen. Tuzipime kazi zetu. Amina. Tuzipime kazi zetu, tuzipime huduma zetu. Je, tunatumika kama inavyotupasa? Amina. Je, tunaishi kama Mungu alivyotuagiza? Amina. Tunatakiwa tuishi maisha matakatifu. Tunatakiwa tupime kazi zetu. Yaani ukikaa sema hivi, mimi Mungu hata akija sasa hivi, amekuja hivi. Maana tunasema hatujui saa ya kuja kwake. Amina. Wala hata dakika hatujui, wala hata sekunde, ni kufumba na kufumbua. Amina. Tuzipime kazi zetu. Je, akija leo mimi nitaondoka? Amina. Ni kwa kuzipima kazi zetu ni kutakasa maisha yetu, kuishi maisha ya utakatifu, kuenenda namna inavyopasa. Amina. Vijana, mnanisikia? Vijana tunaelewana? Tuzipime kazi zetu, tupime matendo yetu, pima maneno unayoongea. Amina. Tusiongee maneno mengi sana vijana. Amina. Vijana tuna maneno mengi sana siku hizi. Kama au nadanganya? Vijana tuna maneno mengi tena ya kisasa. Amina. Hakuna Mungu wa kisasa au wa kizamani. Mungu ni yule yule. Amina. Tunatakiwa tuenende vile vile kama Injili ilivyosema. Amina. Amen. Tumtumikie Mungu kwa nguvu zetu zote. Amina. Kwenye Mhubiri anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Amina. Kwa hiyo kwa nini alisema mkumbuke? Kwa sababu alijua tukiwa vijana tunasahau Mungu. Tukijiangalia miili tulionayo, tukijiangalia labda tulivyo, ukijiona wewe mzuri kidogo, ukijiangalia kwenye kioo unasema naam naam. Yaani unasahau kama Mungu alikuumba. Amina. Unasahau kwa sababu alijua utamsahau tu utakapofika muda. Ndio maana alisema tumkumbuke Mungu siku za ujana wetu. Amina. Na si kumkumbuka tu, na kumtumikia pia. Amen. Nakaribisha maswali. Nakaribisha mwenye swali. Amina. Mwenye swali. Wote tumeelewa? Naruhusiwa kuuliza swali? Kuuliza swali naruhusiwa? Amen. Kwa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunashukuru mwalimu kwa somo zuri. Hakuna injili nyingine isipokuwa injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuuliza swali. Nini maana ya injili ya Yesu? Injili ya Yesu ni nini? Asante.
Kwa sababu swali ni moja, nitajibu lakini askofu atamalizia. Amina. Injili ya Yesu. Injili ya Yesu ni Paulo alisema hataionea haya injili ya Yesu kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Amen. Kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu. Kwa hiyo tukisema injili ya Mungu, injili ya Mungu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Amina. Uweza wa Mungu ni mkuu sana katika maisha yetu. Tunajua uweza wa Mungu. Amina. Tunajua Mungu anaponya. Amina. Tunajua Mungu anaokoa. Amen. Tunajua Mungu anatakasa. Amina. Tunajua Mungu anafufua wafu. Amina. Kwa hiyo ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Nina swali lakini kabla
Asante mwalimu kwa somo zuri. Nataka unifahamishe kuhusu kuzipima imani zetu. Nitumie njia gani ili niweze kuipima imani yangu?
Amina. Kuipima imani yako. Unaipimaje imani yako? Tunasema majaribu ni kipimo cha imani. Amina. Kwa hiyo linapokuja jaribu mbele yako, liwe dogo au kubwa. Tuanze tu na dogo. Kwa mfano, siku hiyo umesema mimi leo nitafunga. Amina. Umedhamiria kabisa nitafunga, tuseme masaa 12 tu ya kawaida. Amen. Tunafunga masaa 12. Alafu ukaa tu maeneo ya nyumbani. Wengine wanasema mimi nikiwa nimefunga siwezi kukaa maeneo ya jikoni. Amina. Wengine wanasema mimi nikifunga siwezi kukaa, siwezi kujichanganya na watu. Amina. Kwa hiyo ili kujipima imani yako, unatakiwa ushinde jaribu. Wewe ukiona ni yani unapenda sana kula kula, siku uliofunga kaa jikoni. Amina. Ukishinda hilo jaribu, basi wewe una imani. Amina. Basi wewe una imani. Amen. Kama unapenda kitu fulani, yani utakapokishinda, ukishinda jaribu, unakuwa yani unaipima imani yako. Wewe sema tu mimi nafunga leo, ipime imani yako kama eneo ya jikoni, utakaposhinda unakuwa umeipima imani yako. Amen. Amina. Naomba niulize swali langu, msijisahaulishe. Amen. Swali langu ni hivi, kwa nini mchungaji tunamuita baba mchungaji? Kwa nini tunamuita baba mchungaji au baba askofu? Najua sijafundisha, lakini kama unaelewa naomba unisaidie kujibu. Naomba jibu jamani. Amina, karibu.
Haleluya.
Amen. Amina, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu lakini yaani kumwita baba ni kama heshima, yaani ni kama heshima, unamwekea heshima baba askofu.
Karibu.
Huwezi kumwita askofu baba askofu au baba mchungaji.
Amina. Kwani tukimuita kaka sio heshima? Amina. Karibu Amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza tusiende mbali, neno baba ni nafasi. Yaani neno tu baba ni nafasi fulani. Kwa nini mama haitwi baba? Kwa ndio hivyo kwamba kweli yeye ni baba, tunamwita baba askofu, ana nafasi fulani. Mungu tunasema ni baba yetu kwa sababu nafasi yake, ana nafasi fulani ambayo hakuna mwingine mwenye nafasi kama hiyo, na yeye ni mwakilishi wetu mbele za Mungu. Kwa hiyo ana nafasi ya kukuwakilisha wewe mbele za Mungu, kwa hiyo lazima muite baba.
Amen. Karibu, karibu Aunty Maria.
Amen. Naomba niongezee hapo kama alivyosema mtumishi wa Bwana.
Amen.
Pia tunamuita baba kwa sababu yeye ndiye anayenichunga mimi kanisani.
Amen.
Halafu pia ni baba yangu wa kiroho.
Amen.
Halafu pia ni baba yangu wa imani na mengine mengi.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya.
Amina. Amani amejibu vizuri na Aunty amejibu vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Asante mwalimu kwa somo zuri.
Amen.
Mimi kwa uelewa wangu najua baba ni source, yani kama chanzo.
Baba ni chanzo cha kitu fulani, lakini anaposema baba mchungaji, baba mchungaji, yani ni kama kiongozi wa kundi fulani. Aidha inaweza ikawa ni mchungaji mbaya au akawa mchungaji mzuri, au akawa ni mchungaji mchunga kondoo, mchunga mbuzi au mchunga, ila ni kiongozi in short, yani ni kiongozi baba.
Nimesema kwa nini tunamuita baba, sio mchungaji. Kwa nini tunamuita baba?
Okay. Tunamuita baba kwa sababu yeye ni chanzo, yani baba ni source, ni nashindwa hata nikuelezee vipi, lakini ya kwa hiyo baba ni chanzo, ndio maana tunamuita baba.
Amina, nimeshakuelewa. Ubarikiwe.
Hata ye tunakuja upande wa Mungu, naomba nimalizie.
Amina.
Mungu kabla ya kuumba hii dunia, kumuumba mwanadamu, mwanzo hakuwa anaitwa baba, si ndio? Lakini baada ya kumuumba mwanadamu akaitwa baba, si ndio? Alipata watoto wake wa kumuita baba. Means manake baba ni chanzo, ndiyo maana ya baba.
Amen, amen. Amina, asanteni mliojibu wote. Elisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma neno la Mungu ni kama tunasema debate, unapopata majibu unakuwa unaweka point of interaction. Kwa hiyo mimi naomba niweke swali kwa kaka Amani. Ametuambia kuwa baba ni mtu wa juu, ni nafasi, yeye ni kiongozi. Sasa hivi tunaona kuna watu wengi, sio lazima askofu awe mwanaume, hata mwanamke pia ni askofu. Sasa katika kumwita baba tunaangalia according to Biblia kuwa baba ni kichwa au inakuwaje? Kwa sababu hata na askofu mwanamke tunamwita mama askofu, na mume wake kutokana na ile heshima ambayo mke wake anayo, basi na mume wake ataitwa. Sasa nataka kujua wamama ambao wanakuwa maaskofu hao hawana nafasi au kwa sababu sio vichwa?
Elisa, umeshajibu. Wanaitwa wanani? Wanaitwa wamama, wana nafasi. Nafasi wanayo. Lakini Mathayo 6:9 alisema hivi, basi nini saleni hivi, Baba, Baba, Baba yetu. Lakini neno lililoanza ni baba. Kwa unaweza yani pointi ya huyu ni neno baba, sio mchungaji wala nini, alikuwa anahitaji neno baba. Kwa na yeye alisema baba yetu. Kwa ndio maana nikasema ni nafasi ya mtu, sawa? Kwa kuna kiwango fulani mpaka kuitwa baba. Kwa na yeye ndio maana akasema tusali kwa kusema baba yetu. Maana yake kuna mkuu kuliko wote. Kwa hivyo hao mama askofu wana nafasi. Kwa hiyo na wao wataitwa mama askofu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mi naomba niongezee majibu mazuri sana nimeyapata. Amen. Ni swali ambalo lilikuwa nje ya mada. Amina. Lakini mi naomba niongezee, mmejibu vizuri mliojibu, lakini mi naomba niongezee. Tunamuita baba mchungaji kwa kuwa pia anatuchunga na anatulea. Amina. Anatuchunga na anatulea. Amina. Kwa hiyo baba ni mlezi. Baba, yani baba ni kila kitu ndio, lakini baba pia ni mlezi. Amina. Tunamuita baba mchungaji kwa sababu ni baba yetu wa kiroho na ni baba mlezi na vingine na vingine na vingine. Amen. Lakini ni mlezi pia. Amen. Mungu awabariki sana sana.
Haleluya. Naomba usimame juu. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu nyosha mkono wako namna hii, alafu tamka maneno haya. Sema, ikiwa sisi au malaika kutoka mbinguni atawahubiri ninyi injili tofauti na injili ya Yesu Kristo, na alaaniwe. Rudia tena, na alaaniwe. Oh, haleluya! Mwalimu wa Sunday School, kama ungeweza kuchukua ujumbe wangu ni huo, kwa sababu neno la Mungu linasema mwanadamu atahukumiwa kwa injili ya Yesu Kristo. Na wakati umesimama hivyo, tutakwenda kwenye maombi, lakini naomba mtu mmoja asome Yeremia 14:14. Bwana akubariki Fausta. Umetumia mifano ambayo ni maisha yako na umeeleza namna ambavyo Bwana amekushindia kusimama katika kweli. Sio rahisi sana kuishi katikati ya watu ambao wanadhani wamesoma na ambao wanadhani wameendelea, ambao wanataka kwenda na dunia inavyokwenda, alafu usivutwe nao. Ni kazi ngumu sana. Ndio maana wakati wa Nuhu dunia nzima watu 8 tu, dunia nzima watu 8 tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa hivyo wakati wa Lutu. Hebu fikiria Dar es Salaam nzima watatu tu. Kwa hivyo unapoona mamilioni na maelfu ya watu wanakwenda mahala ukadhani ni salama, Biblia inasema katika Kutoka, usifuate makutano kufanya uovu, hata kama dunia nzima ingefanya hivyo. Yeremia 14:14, Biblia inasema,
Ndipo Bwana akaniambia,
ndipo Bwana akaniambia,
hao manabii wanatabiri uongo
hao manabii wanatabiri uongo Kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma
Mimi Yesu Kristo sikuwatuma
wala sikuwaamuru
wala sikuwaweka pale wanapotumika,
wala sikusema nao.
sikuwapa mamlaka.
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo
Unabii huo haukutoka kwangu,
na uaguzi na neno la ubatili.
na neno lililogoshiwa. Haleluya!
Amen.
Ndio maana Paulo anasema sikutumwa na mwanadamu, wala injili yangu sio ya kumpendeza mwanadamu. Maana ikiwa nitafanya hivyo kwa maneno laini ya kuwapendeza watu, mimi si mtumwa wa Yesu Kristo. Haleluya. Naomba nyimbo ya kuabudu. Amesema maisha yake, najua ndivyo ilivyo. Unaweza ukawa hauendi Kivule, hauendi Kawe, lakini unaenda Boko kwa waganga wa kienyeji. The difference is the same.
Wanijua vyema Bwana,
Uende mbele za Bwana.
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako.
Mungu akubariki sana. Usimame tu hapa wakati naomba, nitaomba kwa ajili yako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana,
Vyema Bwana, wanijua matendo yangu, wajua mwenendo wangu, unanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua
Najua umekwenda sehemu hizo, na najua umekwenda kwa waganga wa kienyeji, na wengine wako kwenye madhabahu hii, lakini wanamtumikia Mungu wa kuzimu. Unayo nafasi ya kwamba unaweza ukajitenga nao. Unayo nafasi ya kwamba unaweza ukabaki unamtumikia Mungu aliye hai. Inawezekana una jina la mwombaji na watu wanadhani mwombaji, lakini hamtumikii Mungu aliye hai. Inawezekana una jina la mchungaji, lakini hamtumikii Mungu aliye hai. Inawezekana una jina lolote lile ambalo watu wanakuita, lakini hamtumiki Mungu uliye hai. Ni sauti ya Yesu Kristo ya kwamba kama unasimama na kunena injili, iwe injili ya Yesu Kristo na sio vinginevyo. Nenda mbele za Bwana, omba toba, mwambie Bwana, ninaweza nikashinda. Nimepewa ushuhuda leo wa binti huyu mwenye miaka 20 ameshinda, na sasa anasema atasimama kwenye madhabahu ya kweli, ili Bwana utakaporudi usiniache. Nenda mbele za Bwana. Yehova, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Wewe ndiwe Mungu, wewe peke yako. Imeandikwa, mtakuwa watakatifu, maana mimi Mungu jina langu ni mtakatifu, ni Mungu mtakatifu. Ninaichukia dhambi, ninaihukumu dhambi. Ghadhabu yangu iko juu ya wale watendao maovu, juu ya wale wanaoabudu miungu mingine. Naam, umesema na kanisa lako ya kwamba wapo watu wanaokuja kwa jina lako Yesu, wakilitumia jina lako, lakini hukuwatuma kutoka patakatifu pa mbinguni, lakini hukuwatuma kwa ajili ya watu wako. Wananena mambo yao wenyewe, wananena ili watu wavutiwe nao. Wametumwa na wanadamu, wametumwa na Ibilisi. Yehova, ninalibariki jina lako kwa neno lako lililo upanga lenye makali zaidi ya upanga ukatao kweli, unaweza kutenga nafsi na roho. Kwa jina la Yesu Kristo, upanga ukapita, upanga ukapita, upanga ukapita, ukagawanye maji, ukagawanye mafuta, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ule moto upenye, ule moto upenye kwa jina la Yesu, ukayeyusha kila kinachozuia. Mungu wa miungu, watu wako walioitwa kwa jina lako, Bwana wa mabwana, kuvutwa kupelekwa katika madhabahu za giza, madhabahu za mauti, madhabahu za uharibifu, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wanaokuja katika madhabahu hii na baadaye kwenda kuzimu, kwenda kwa wasihiri, kwenda kwa waganga, wanaokanyaga katika madhabahu hii na baadaye kwenda kuzimu kutafuta nguvu, ninawapiga kwa moto, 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 moto ula kwa majina ya moto ula kwa majina ya moto ula kwa majina ya, ninaamuru kutoka patakatifu pa mbinguni, Bwana wa mabwana, wafundishe kwa Roho Mtakatifu, wasikizishe neno lako. Imeandikwa, ikiwa sisi ama malaika kutoka mbinguni watahubiri injili tofauti na injili ya Yesu Kristo, watu hao malaika hao wako katika laana ya Mungu aliye hai. Wewe utakayewahukumu walio hai na walio wafu, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, weka nguvu ndani ya vijana, dunia inayoanguka, dunia iliyokosa mwelekeo. Yehova, waisikie sauti yako, waone nyayo zako, waisikie sauti yako, waone nyayo zako, njia zao ziwe nuru kwa damu ya mwana kondoo. Watunze walio madhabahu ya moto, watunze walio madhabahu yako, wafundishe neno lako Yehova, kwa damu ya mwana kondoo. Ile roho iliyowashikilia, roho ya roho ya uovu, roho ya uvivu, roho ya kuzimu inayowapotosha, inayowapeleka mbali na neno lako, kushindwa kusoma neno lako, mbali na neno lako, kushindwa kuwa katika maombi, kwa jina la Yesu ing'olewe, waachiliwe, ing'olewe, waachiliwe. Hawana nguvu bila neno lako, hawana nguvu vijana hawa bila neno lako, hawana nguvu vijana hawa bila maombi ya kufunga na kuomba. Hiyo roho iliyokamata vijana ing'olewe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe uliye Bwana, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, simama na watu.
Wako, simama na kanisa lako, simama na Fausta. Asante Bwana, maana umeweka kweli ndani yake, amelinena neno lako. Mungu wa miungu, ushuhuda wake, maisha yake mbele za madhabahu yako, libarikiwe jina lako. Nami ninaita nuru, ile nuru iangaze, ile nuru imulike, ile nuru iangaze, ile nuru imulike, iangaze maisha yake, iangaze maisha yake, imulike maisha yake, maisha ya Fausta Faustine Msero kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nami ninaweka neno lako, neno la moto katika kinywa chake, neno la moto katika kinywa chake, yale mafuta ya Roho Mtakatifu, nimemshika mkono wake Yehova, usimwache katika usichana wake, katika maisha yake, akatimize kusudi ambalo Bwana ulimleta kwalo kwa ajili ya mataifa na watu wako. Funika kanisa lako, funika watu wako katika jina la Yesu Kristo. Kila pando la kuzimu, pando la ibilisi lililopandwa katikati ya watu hawa ling'olewe, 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 ninang'oa, ling'olewe, ninang'oa, ling'olewe, ninang'oa, ling'olewe, ninang'oa. Wanaotumika na kuzimu na kuja kwa madhabahu yako kwa jina la Yesu, wang'olewe kwa damu ya Mwana-Kondoo, wang'olewe kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Mungu wa miungu, ndilo jina lako Bwana wa mabwana, ndilo jina lako. Karibu na tamalaki kwa damu ya Mwana-Kondoo. Amen.
Shangilie Yesu kwa makofi mengi.